Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa sana, mtu wa Mungu. Karibu katika ibada ya Pambazuko, ibada ambayo inakujia kwako kila siku asubuhi kwa lengo la kuhakikisha kwamba unapata nafasi nzuri ya kuweza kuianza siku yako na Bwana. Ukweli ni kwamba salama yetu ipo katika huyu Mungu wa mbinguni. Mafanikio yetu yapo katika mikono yake. Amani yetu ipo katika yeye Baba. So kwa kumshirikisha yeye kila siku mambo yetu, mipango yetu, ratiba zetu za siku, tunapata chances nyingi sana za kuweza kufanikiwa. Tunajiongezea nafasi nyingi sana za kuweza kufanikiwa na kuishi maisha ambayo tungetamani tupate kuyaishi. Kwa maana ukweli ni kwamba hii dunia ni ya kwake, na unapomuhusisha yeye huwa anafurahi sana, kwa maana ni kiu yake kila siku kuweza kushirikiana na mwanadamu katika ratiba zake zote na kuweza kuwa na hayo mahusiano ambayo yalipotea pale Eden. So karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba umeamka salama, na labda ninapozungumza na wewe saa hii upo katika pilika pilika za kujiandaa kuelekea kazini, ama uko tayari kazini. Vyovyote vile nakukaribisha sana ya kwamba tuende sote tangu mwanzo hadi mwisho mwa ibada hii asubuhi ya leo. Ninayezungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Eagles House lililopo hapa Dar es Salaam, Tanzania. Unaweza kuwasiliana na mimi baada ya kusikiliza ibada hii na ukasema okay, labda ninatamani kupata ushauri kutoka kwa huyu mchungaji, ama ningetamani kupata maombi ya ziada kutoka kwa huyu mchungaji. Unaweza kufanya hivyo kupitia nambari yangu ya simu ya kiganjani ambayo ni 0760 602255, 0760 602255. Lakini pia kwa wale ambao wapo katika mitandao ya kijamii, una uwezo kunipata huko kwa jina la Gadiel Mpungu katika karibia mitandao yote ile ya kijamii unipata hapo. Ukienda huko tafadhali ni follow, lakini ukifika YouTube pia subscribe, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ninaviweka pale vitakavyokuwa vikikujenga. Mafundisho ni mengi ambayo ninayaweka pale karibia kila siku kwa ajili yako wewe ndugu yangu. Hii ni sehemu ndogo tu kati ya mengi ambayo naweka kule kwa ajili yako wewe. So karibu sana. Asubuhi hii ya leo ningetamani tusome kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 25. Huku somo langu la leo nilikiwa nimeliita mwadilifu haachwi na Mungu. Mwadilifu haachwi na Mungu. Zaburi ya 37 mstari wa 25. Daudi anasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, kamwe sijaona mwadilifu ameachwa na Mungu, au watoto wake wakiombaomba chakula. Biblia nyingine inasema, sijawahi ona mwenye haki ameachwa na Mungu. So nitarudia, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, kamwe sijaona mwadilifu ameachwa na Mungu, au watoto wake wakiombaomba chakula. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishiye mahali pa juu, sifa na shukrani zina wewe Mungu wetu. Ninasema asante Baba kwa sababu ya ibada ya leo ambayo umeiandaa mahususi kwa ajili yetu sote. Roho zetu zina kiu Baba, roho zetu zina njaa ya kutaka kusikia kutoka kwako. Ndio maana tumeacha vyote tukasema tutegee sikio katika ibada hii na tupate kujua ni yapi ambayo unayasema leo kwa ajili yetu. So mruhusu Roho wako Mtakatifu aweze kunitumia kama chombo kuongea na watoto wako, lakini pia aweze kuwapa roho ya usikivu ili kupata kusikia yale ambayo umeandaa kwa ajili ya kila mmoja asubuhi hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo Tunaomba machache haya tukiamini, amen. Mtu wa Mungu, asubuhi hii ya leo Roho Mtakatifu anatukumbusha juu ya suala la uadilifu. Uadilifu ni hali ya kuwa mtu mwenye kupenda kutenda haki, mtu mwenye kupenda kutenda mambo yanayompendeza Mungu na wanadamu. Mwadilifu ndiye yule ambaye hapendezwi na kuonea watu, hapendezwi na wizi, hapendezwi na kusema uongo juu ya mtu fulani, hapendezwi na tabia zote ambazo zinaenda kinyume na zile amri 10 za Mungu na mambo yote ambayo yanajulikana kama mabaya. Daudi mfalme anaiandika Zaburi hii akitukumbusha suala hili ili sisi tunaomwamini Mungu tupate kuishi maisha ya kumpendeza yeye, na huku akitoa ushahidi ama ushuhuda ya kwamba siku zote wale watu ambao ni waadilifu huwa Mungu hawaachi na watoto wao kamwe hawakosi chakula. Nataka kuamini Mfalme Daudi anaandika habari hizi huku akijua ya kwamba wengi wanatamani kupata mafanikio ya haraka. Watu wengi wako tayari kufanya lolote ili maisha yaweze kufika kule wanakotaka kufika. Wengine wanaenda mbali zaidi, wako tayari kuua, wako tayari kuloga, wako tayari kutoa hongo, wako tayari kufanya jambo lolote ili tu watimize ndoto zao. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao so many people are such a desperate people that they are ready kufanya chochote bila hata kuogopa. Na ulimwengu huu si mpya sana. Nataka kuamini ya kwamba mambo haya yalianza tangu enzi zile za kina Daudi. No wonder aliandika Zaburi hii. Anasema, tangu kijana hata mzee sijaona mwadilifu ameachwa na Mungu. Huu ni ushahidi ambao ako nao ya kwamba always wale watu ambao wanayatenda mambo ya haki huwa Mungu ana namna anawafunikaga tu, ana namna anawapaga grace. Bwana apewe sifa. Si, ni kweli tunahitaji mafanikio, ni kweli tunahitaji maisha mazuri, lakini haya mafanikio kama hayajatokana na Mungu, kama yametokana na jitihada zako binafsi ambazo si za haki, muda wake ni mchache na mwisho wake ni mbaya. Lakini mafanikio yoyote yale yanayotokana na Mungu, kwanza humfanya Mungu azidi kukaa na wewe katika maisha yako, humpendeza Mungu kuzidi kudumu kukusaidia. Lakini zaidi ya yote, mafanikio hayo huwa yanakuwa ni endelevu. Kuna mtu mmoja alisema, shortcut is a wrong cut. Usipende kuchukua njia fupi mara nyingi kwenye haya maisha. Usipende mambo ya haraka haraka. Inawezekana unajiuliza, asubuhi hii mchungaji, kwa nini unaniambia habari hizi? Nakwambia habari hizi kwa sababu najua umeamka tayari, upo tayari kwenda kutafuta riziki, uko tayari kwenda kupambana kutafuta maisha yako. Inawezekana kabisa, na ninapozungumza hapa, labda Roho Mtakatifu anazungumza na mtu mmoja ambaye alikuwa na debate juu ya maamuzi fulani ambayo angetakiwa ayafanye, na labda si maamuzi ya mtu mwadilifu.
Listen, so many people sasa hivi wapo kwenye majuto kwa sababu walifanya maamuzi mabaya kwa kisingizio tu ya kwamba kutaka kufanikiwa. Ukiwauliza watakwambia ukweli, kama unajua some of them, ya kwamba laiti kama ningejua nisingeenda kushiriki ushirikina. Laiti kama ningejua nisingetoa hongo ile, nisingelala na bosi yule ili nipate kazi, nisingesema uongo kiasi kile ili nipate ile tenda, nisingehonga ama nisingefanya mambo ya kutia aibu ili tu eti nifanikiwe. Asubuhi hii ya leo nataka ujue ndugu yangu ya kwamba unaweza kuwa mwadilifu, unaweza kuwa mcha Mungu, unaweza kutenda mambo katika haki na bado ukafanikiwa, na bado ukatimiza ndoto zako, na bado ukaishi maisha unayoyatamani. Achana na yale ambayo ulimwengu umekuambia kwamba lazima uforce kingi, lazima utumie namna zako ili ufanikiwe. No, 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 no. Una uwezo wa kuwa mwadilifu 100%, ukafanya kazi yako kwa uadilifu na heshima, na bado ukafanikiwa. Wapo watu wengi ambao walitumia njia hii ya uadilifu na mpaka sasa hawajajuta. Mungu hajawahi kuwaacha. Achana na yale ambayo normally napenda kuyaita microwave success, mafanikio ya haraka haraka, maisha ya kutaka kuendesha magari mazuri ya gharama kwa haraka, nyumba nzuri, kuishi kwa haraka, wakati kiuhalisia labda kazi unaoifanya, biashara unaoifanya haikupelekei kupata mafanikio hayo. Na hata usiite kwamba ni muujiza. Oh, what if ni Mungu ameamua kunisaidia na kunipatia muujiza huu? Nope. You know ya kwamba mengi kati ya hayo hata sio Mungu, ni wewe mwenyewe unaamua kuyapambania kwa namna yako. Wito wangu ama wito wa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo ni ya kwamba turudi kwenye misingi ya kuwa waadilifu. Kwa maana Daudi anatuthibitishia ya kwamba ukiwa mwadilifu, ndugu yangu, Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukunyima chakula. Mungu hawezi kukufanya ushindwe kuwa na roof on top of your head. Hawezi kukunyima mavazi. Amini katika haki. Amini katika uadilifu. Hii itakusaidia sana hata ukiwa na yale mafanikio, hautokuwa na ile guilt, hautokuwa na kitu kinakushutumu kwenye moyo wako kwamba ni kweli nimepata mafanikio lakini jinsi nilivyoyapata sio vizuri. Utaenjoy zaidi yale mafanikio endapo ukijua ya kwamba uliyapata kiuhalali. So kile ambacho nakushauri, nenda kafanye kazi kwa bidii. Ile kazi ya uhalali kafanye kwa bidii, tena kwa ufasaha. Mungu ataonekana hapo. Ile biashara yako hata kama unaiona ni ndogo, achana na zile kubwa ambazo watu wanakushauri kwamba ukifanya hivi, ukienda South Africa, ukibeba kamzigo dakika 0 tunarudi na pesa hii. Achana na hizo. Hiyo biashara yako ya pale Kariakoo ama pale Nairobi ama pale Marekani, katika state yote unaishi, hiyo biashara ndogo ndogo ifanye kiustadi, kwa ufasaha, huku ukimshirikisha Mungu na kwa uadilifu. Trust me you, utafanikiwa.
Na utaweza kulisha watoto wako, na utaweza kutunza familia yako na wazazi wako, na utaweza kuwa na amani. Usitafute kona kona, usitafute shortcut. Kaa kwenye mstari wa haki na uadilifu. Kaa kwenye mstari wa kutenda yanayompendeza Mungu. Nazungumza na mtu mmoja. Inawezekana ulikuwa unaenda kufanya kitu ambacho si halali. Asubuhi hii ya leo Mungu anakuambia no, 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 no. Una uwezo wa kupata kazi hata bila kutumia rushwa. Una uwezo kupata ile tenda bila rushwa. Wewe dada unasikia? Unao uwezo wa kupata ile position ama kupata ile kazi ukiamini Mungu. Ah, mchungaji, hujui tu watu ni wengi, competition ni kubwa. No. It's not about how many people wako pale. Ni wewe ukiamini na ukajua kwamba ndio uliokusudiwa kupata ile kazi ama ile tenda, you will get it. Jiamini na muamini Mungu wako. Kaa katika mstari wa uadilifu and you will be surprised. Mambo mengi yanayotokea katika hii dunia, chanzo chake ni watu wameshindwa kukaa katika miiko na tamaduni zetu. Watu wako tayari kurisk chochote kile. Mi chochote tu bwana, kuliko ni kufa maskini bora nipambane chochote tu. No, no, no. Don't say that. Kuna maisha baada ya mafanikio. Imagine una mafanikio sawa, lakini una majuto kila siku kwa sababu labda uliua mtu, labda uliloga mtu. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanaloga ndugu, wanaloga watoto. Yaani nini sasa kuwa na hayo mafanikio alafu kila siku you are reminded kwa kumuona yule mtu uliyemfanyia ubaya yuko hapo? Come on. Kweli ni kwa sababu ya magari tu au ile position tu uko tayari kufanya yote hayo? No, no, no. Hupaswi kufanya hivyo. Hupaswi kufanya hivyo kama mcha Mungu, hupaswi kufanya hivyo. Again, una uwezo wa kufanikiwa ukiwa mwadilifu na Mungu akawa upande wako. So amka asubuhi hii leo, kafanye kazi kwa uadilifu, kwa bidii. Biashara ile ifanyie kazi kwa uaminifu na bidii. Trust me, utafanikiwa tu. Achana na hizi shortcut, achana nazo, achana nazo. Mishe, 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 mishe. Achana nazo, mtu wa Mungu. Achana nazo. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Ashakuahidi atakubariki. So you don't have to worry. Simsaidie Mungu kazi. He got you. Ye yuko pamoja na wewe. Anajua una bills za kulipa. Anajua una mahitaji, una haja ya kumsaidia. Anajua. Anajua. So just believe in him. Nafanya vitu ambavyo ni sahihi. Weka jitihada zako zote. Ukifika pale kazini, mwambie Mungu, nakuamini, nakutegemea, naenda kuifanya kazi hii kwa nguvu zangu zote na akili zangu zote, nikikutegemea wewe na kukutanguliza wewe, na ninafanya kwa uaminifu. Sitochukua rushwa, sitotoa rushwa, sitoonea mtu, nitatenda kwa uaminifu. Na ukifanya mambo yoyote yale unayoyafanya katika majukumu yako, remember, inaweza kuleta baraka ama laana katika familia yako.
Ndio maana anasema sijaona mwadilifu ameachwa na Mungu na watoto wake wakiombaomba chakula. Opposite sentence ya hicho ni kwamba mtu ambaye si mwadilifu anaachwa na Mungu na watoto wake wanaombaomba chakula. Ya kwamba Yesu utakuwa na pesa nao za mishemishe, za rushwa ama za aina yote ambayo si ya haki, lakini chances ni kwamba huko mbele kizazi chako kitapata shida, watoto wako watahangaika. Sasa ya nini? Usiwe mbinafsi, hebu tenda ya haki ili hata watoto wako wawe salama, au wajukuu wako basi mathalan wawe salama, na familia yako iwe na sifa ya kubaki na Mungu. Wastahiki wote ni watu ambao wanamcha Mungu na wamechagua kukaa katika njia ya haki na inayompendeza Mungu. Hao Mungu huwa hawaachi, na watoto wao siku zote wanakuwa salama na maisha yao yanakuwa bora sana sana. Amen. Haya, tuombe. Baba, ninasema asante sana kwa ajili ya neno hili. Asante kwa sababu ulilikusudia tupate kulijua na kukumbushana asubuhi hii ya leo, ili tuishi sawa na mapenzi yako, moja, huku tukikupendeza wewe, mbili, lakini tatu, tuishi sawa na vile ambavyo itafaa hata katika nafsi na roho zetu. Si inawezekana kuna wengi walikuwa hawajui jambo hili, na kwa namna moja ama nyingine Mungu wakakukosea wewe kwa kutenda yasiyo haki. Baba, naomba uwasamehe, naomba uwasamehe. Natubu kwa niaba yao wale wote ambao washawahi kufanya mambo kwa njia zisizo za uadilifu ili kutafuta mafanikio ama kutafuta kazi, tenda, chochote kile. Baba, wasamehe. Tamaa iliwashika. Kwa pamoja tunakiri makosa, na naomba uwapatie nafasi nyingine tena. Kwa kuwa wamesikia neno lako, nataka kuamini ya kwamba wataamua kuliishi tangu sasa, na watasimama katika mstari huu huku wakiamini ya kwamba mwadilifu haachwi na wewe. So Bwana, wasamehe zaidi, neno hili lifiche katika nafsi zao, likae siku zote wakikumbuka ya kwamba wanapaswa kuwa waadilifu na kutenda yanayokupendeza wewe kwa jina lako. Lakini zaidi ya yote, Mfalme, ni kweli tumesikia neno, tumeshiba. Maombi yetu sasa, tunapotoka utoke na sisi. Tunaishi kwenye dunia yenye changamoto nyingi, Mungu wewe unajua. Mambo ni mengi yanayoendelea huko nje. Nenda nasi Baba, tutangulie. Hatuwezi peke yetu, tutangulie. Tupiganie, tushike mkono na utusaidie. Tunapoenda kufanya zile kazi, fanya na sisi. Tunapoenda kufanya zile biashara, fanya na sisi. Usitupungukie hata kidogo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na uchawi, ulozi, maroho yote machafu yanayopanga kumsumbua mtoto wako, kwa jina la Yesu Kristo, yashindwe tangu sasa. Roho za magonjwa, ajali, vifo vya mapema vishindwe tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hawa wabarikiwe Mfalme, hawa waone neema yako, wafunikwe na damu yako, wakuone wewe tangu mwanzo hadi mwisho wa siku hii ya leo, na zaidi ya yote waziishi baraka zako. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo Baba, ninaomba machache haya nikiamini ya kwamba umenisikia na umetusikia, na utaenda kutupatia siku njema yenye baraka, na utakwenda kutufunulia zile neema zako zilizojificha sirini, ili kila mmoja apate kuziishi. Oh, nakushukuru Mfalme, kwa sababu leo tutapata kazi, biashara, tutapata wateja wa kutosha, tenda za kutosha, neema ya kutosha, kwa jina la Yesu Kristo. Uponyaji utakuwa kwetu siku zote, ulinzi utakuwa kwetu katika jina la Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako Mfalme, lihimidiwe jina lako. Asante kwa kuwa utaenda kutenda yote, hata zaidi ya yale ambayo tumeomba. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamini, amen. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho mwa ibada hii. Na sasa ni wasaa mzuri wa kwenda kumtolea yeye aliyetubariki na kutupatia nafasi ya kuiona siku mpya. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Tunatoa kwa sababu tunaamini katika neno lake alilotuahidi ya kwamba tukitoa tutaziona baraka zake na tamzuia yule alaye. So, kama ungetamani kuwa mmoja kati ya wale ambao wanakwenda kuzipokea baraka zake yeye Mungu siku hii ya leo, una uwezo wa kufanya hivyo kupitia nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni 0760602255 ama Airtel Money namba 0697438822. Na majina katika namba zote hizo mbili ni Gadiel Mpungu. Mungu akubariki sana na kuikumbuka sadaka yako.